Neno la leo tunalisoma kutoka kitabu cha Warumi wa 8. Warumi wa 8. Hii ni barua ambayo Paulo aliandika kwa kanisa ambacho alikianza kule Rome. Tulieleza kwamba Paulo alikuwa missionary mkubwa sana. Alikuwa anaeneza Injili. Mungu alimtuma kitambo, wakati hii Injili ilikuwa imeanzishwa, ilikuwa kule kwa Wanaisraeli pekee. Wakati Paulo akakuwa converted, Mungu akamtuma kwa watu wote. Na ndio vile Injili sasa iko hapa Nairobi leo. Inakuja kwa Wakisii na Wadigo. Wakati kitambo ilikuwa pekee kwa Wanaisraeli, eh? Sasa Injili inakuja hadi kwako wewe. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa Wanaisraeli na ni Mungu wa Wachonyi na ni Mungu wa Waswahili na ni wa Mungu wa Waluya. Alikuwa na plan ambayo alitumia ili kuhakikisha hii Injili ifike kwa kila mtu. Nitasoma kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Tutai analyze tukisonga mbele mbele kidogo. Nitasoma. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo. Hakuna nini? Hakuna hukumu ya adhabu kwa nani? Kwa walio katika Yesu Kristo. Hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Yesu Kristo imenikomboa kutoka sheria ya dhambi na mauti. Wale walio katika Yesu Kristo wamekombolewa kutoka sheria ya dhambi na mauti kupitia sheria iliyo ya uzima, sheria ya Roho ya uzima. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili hutawaliwa na fikra za mwili, bali wale waifuatao Roho hutawaliwa na fikra za Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kuna logic ambayo Paulo ametueleza katika hizo mistari 8. Na nikisoma mara ya kwanza naelewa, naona, najua kweli kwamba itakuwa ngumu saa nyingine kuishika, lakini wacha nikufafanulie ambayo amesema. Tulianza kwa kusema kwamba wale walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu iko juu yao, kwa sababu kuna sheria mpya ndani yao, sheria ya Roho ya uzima. Hiyo sheria ya Roho ya uzima imemkomboa kutoka sheria ya dhambi na mauti. Tumeelewana hadi hapo? Hiyo ni kumaanisha kila mtu anaenda kueleza kwamba hiyo sheria ya dhambi na mauti haingeweza kukukomboa yeyote, haingeweza kukomboa yeyote. Kwa sababu gani? Udhaifu, sababu ya mwili. Kila binadamu ana udhaifu wa kimwili. Kwa hivyo hiyo sheria ya Torati inapokuja kwa mtu ambaye ni mwili pekee, haiwezi kutimiza. Wewe katika mwili anaeleza nini? Kwa maana nia ya mwili ni mauti, Nia ya mwili ni nini? Nia ya mwili ni mauti. Na nia ya roho ni uzima na amani. Ile nia ya mwili ni uadui. Uadui juu ya Mungu. Haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Yule ambaye ako katika, anaendelea kusema hivi, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi, hawana uwezo. Hawana uwezo wa kutii sheria ya Mungu. Hiyo torati inapokuja kwa mtu ambaye ni mwili pekee, hana uwezo wa kutii sheria ya Mungu. Kwa hivyo kuna udhaifu pale. Kuna udhaifu. Lazima roho mpya ije hapo. Na hii roho mpya inasemekana hapa katika mstari wa 3 na 4, kwa sababu ya udhaifu wa mwili wako Mungu alimtuma mwanake Yesu Kristo katika mwili. Na kwa sababu huyu Yesu hakuwa na dhambi, huyu Yesu mwili wake haukuwa na dhambi. Kwa hivyo ile dhambi ya mwili wako akaukemea katika mwili wa nani? Katika mwili wa nani? Wa Yesu. Uovu wako wote katika huo mwili wako, uasi wako wote akaukemea katika mwili wa Yesu. Na sasa yule ambaye amemwamini Yesu, kuna sheria mpya ya huyu roho wa uzima. Huyu roho wa uzima sasa anakuja ndani yako, anakuonyesha kwamba umekombolewa katika yule Yesu ambaye aliweka kule mtini. Pasi na huyu roho wa uzima hauna uwezo wa kutii. Na ile sheria ya torati ambayo ni takatifu, ambayo ni kuu, ambayo ni haki, ambayo imekukemea, hiyo kemeo lote lilienda kwa nani? Lilienda kwa Yesu. Sasa hakuna hukumu kwa yeyote ambaye amemwamini Yesu. Hakuna, haipo. Ile hukumu yako yote ya mwili, mwili ambao hauna uwezo hata kutii hii torati. Kwa hivyo hii torati ambayo wakati ambapo tunaihubiri, kama haujaokoka, unafaa kuona ya kwamba hii sheria hauwezi kuitii. Kuna swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi sote. Je, umeokoka? Je, umeokoka? Je, umezaliwa upya kwa huyu roho? Kwa sababu bila kuzaliwa upya, bila kuokoka, kuna hukumu juu yako. Hauna huyu roho ambaye anakukomboa kutoka sheria ya mauti. Wewe ni mwili tu, mwili bila roho. Na roho haina uwezo. Mwili ni uadui. Ni uadui dhidi ya Mungu. Si ati hata haitaki, haina uwezo wa kutii, haiko katika mwili, haipo. Hadi huyu roho wa Mungu akuzalishe upya. Kila mara tunapoona kule wakati hao apostles wana preach, kitu cha kwanza, jukumu la kwanza kwa kila mwenye dhambi ni kuokoka. Kabla hata uanze kupigana na dhambi zako, kabla hata uweze kufanya nini, ukisikia nimekuja kwako na hii nahubiri hii torati ya Mungu, na unaona kwamba inakukemea, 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 utapata kwamba watu wengi wanajaribu sasa kutafuta njia zao za kwenda kusimama mbele ya Mungu ambayo tayari ashake awakemea. Tayari Mungu amekukemea. Halafu unajaribu sasa, unasikia amekukemea juu ya nini? Amenikemea juu ya majivuno. Je, hauoni una majivuno? Je, huoni kwamba una uwivu? Je, huoni kwamba una uongo? Je, huoni kwamba wewe ni mzinzi? Hauoni? Unakataa. Unajaribu kwanza kusema maneno kwamba nitawacha. Nitawacha. Unawacha mwezi mmoja, baada ya mwezi mwingine unafanya nini? Usharudi. Ama unaacha hii, unaenda kwa nyingine.
Ile uovu yote ambayo ulikuwa unamwaga katika wizi, sasa unaimwaga katika kutusi wenzako. Unaitoa huku unaenda kwingine. Ama unashinda leo, unashindwa kesho. Unashinda leo, unashindwa kesho. Mungu anakuambia huo mwili hauna uwezo wa kutii. Hauna uwezo. Lazima uzaliwe upya. Jukumu lako la kwanza kama mwenye dhambi ni kuzaliwa upya. Hilo ndio jukumu la kwanza. Na shida la kuambia watu wazaliwe upya ni hili. Hii ndio shida. Kuna wengi wanatembea wakifikiria kwamba wamezaliwa upya. Wengine wanafikiria ya kwamba wamezaliwa upya, lakini hawajazaliwa upya. Unafikiria umezaliwa upya kwa sababu gani? Kwa sababu ati unaenda kanisa. Kwa sababu unafanya mambo ya kidini dini. Kwa sababu ulikuwa mlevi last week ukawacha. Kwa sababu ulikuwa mzinzi ukawacha. Je, hivyo ndio wajua umezaliwa upya? Huo mwili umeambiwa, huo mwili wa mauti bado uko hapo ndani yako. Bado uko hapo. Na njia pekee ya kujua kwamba umezaliwa upya ni unapata kwamba kuna nguvu ndani yako ambayo ina uwezo wa kushinda hiyo mwili. Na hiyo nguvu, kitu cha kwanza kitakuonyesha ni nani? Yesu katika msalaba. Je, umeona huo mwangaza? Umeona kwamba wewe ni mwovu kupindukia? Umeona kwamba hauna uwezo wa kutii? Umeona kwamba umeshindwa na dhambi zako? Umeona ya kwamba huna uwezo wa kushinda hiyo uovu wako? Umeona ya kwamba bila Mungu kukuokoa, bila Mungu kukupa roho mpya, hauna matumaini katika hii dunia. Je, umeona hivyo? Ama unajaribu kivyako kule? Ama unaona ya kwamba unaweza sema nimewacha uzinzi, kwa hivyo wacha sasa basi mimi nimeokoka. Je, wafikiria hivyo? Hiyo ni kazi umefanya wewe mwenyewe. Na tunaelezwa hapa unaokolewa kwa nguvu za mtu mwingine, nguvu za Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu ndio anaokoa watu. Ni Roho wa Mungu anakuja kwako, anakuambia hakuna hukumu juu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi iliyofanywa na Yesu Kristo. Wewe bila huyu Yesu, wewe unafaa kuwa jehanamu wewe. Wewe unamchukia Mungu wewe. Wewe unafaa kufa. Unafaa kufa kifo cha milele. Unafaa adhabu ambayo haieleweki. Unafaa adhabu ya milele. Na ni haki kwamba upate adhabu hiyo. Umeona hivyo? Umeona hivyo, ukamlilia Mungu ukasema, "E Mungu wangu niokoe. E Mungu wangu niokoe. Naweza kufa saa hii, niamke nifungue macho yangu, nijipate niko jehanamu. Niokoe Mungu wangu, niokoe sasa hivi." Umeona hivyo? Je, umeona hivyo? Ama bado wasema, wacha mimi nitaacha bangi. Nitaacha bangi ndio niseme nimeokoka. Wacha nikwambie, yule ambaye ameokolewa katika huyu Yesu ni kiumbe kipya. Kuna wengine wanatembea huku. Kuna wengine wanatembea huku wanasema wameokolewa, lakini akiamka asubuhi tamaa zake za kwanza ni tamaa za kidunia. Akitembea na wengine, tamaa zake za kwanza ni pesa. Tamaa zake za kwanza ni kuwa juu ya watu wengine. Akiota kuhusu his future, akifikiria mambo yajayo, anafikiria kuhusu kupata Lexus, kupata Prado, kupata wanawake wengi, na bado anafikiria kwamba amezaliwa upya. Anafikiria hivyo.
Anapata dhamani yake katika mambo ya kidunia. Imani yake iko katika mambo ya kidunia, na bado yofikiria amezaliwa upya. Mambo ya kukaa mbinguni milele na milele wakimtukuza Mungu hayana maana kwake. Kwenda kwake kanisa ni mabaki mabaki ya maisha yake ya kidunia. Akiwa kule kazini, fikra zake za kwanza ni nitapata faida vipi, hata kama nitadanganya, hata kama nitaiba, hata kama nitakuwa muovu, lakini ikifika Jumapili wacha niende kanisani, na anafikiria amezaliwa upya. Je, huyo ni Roho Mtakatifu? Huo aweza kuwa Roho Mtakatifu kweli? Roho Mtakatifu anakuja na anachukua, anakuonyesha ule ukweli wa dhambi yako, anakuonyesha ukweli wa vile unamhitaji huyu Yesu, anakuonyesha ukweli wa udhaifu wako, na anakuambia sasa umeokolewa, hakuna hukumu juu yako, haipo, sababu Bwana Yesu Kristu amefanya kazi kwisha, amefanya kazi safi na ameifanya sababu yako. Mtu kama huyo akiamka asubuhi, kitu ambacho anafikiria kwanza ni Yesu. Biblia hii si neno ndogo kwake. Hii ni barua ametumiwa na Mungu kutoka mbinguni. Hii ni barua ametumiwa. Mambo ya kidini si mambo hivi hivi kwake, anatuma na mabaki. Si mambo ya mabaki mabaki kwake. Kwake ni mambo ya maana kabisa. Kwake ni mambo ambayo hawezi kuyatupilia mbali. Akiamka asubuhi anawaza, nitamtumikia Mungu wangu kivipi leo? Nitamtumikia Mungu wangu kivipi? Akiwa kule kazini anashangaa, nitaishi kivipi ili niongoze wengine kwa Mwokozi wangu? Nitaonyesha wengine kwamba vipi mnaangamia, na waomba mje muone huyu Yesu, na waomba mje muokolewe. Mambo ya kidunia yako hapa leo na yanaenda kesho. Maisha yako ni yako hapa leo, yameisha kesho. Lakini kuna uzima wa milele katika ule msalaba. Wengine wanafikiria wameokolewa na hawajafika hapo. Na hiyo ni kitu ambayo yafanyika hivi, si kitu ambayo unafanya kazi ndio ufike hapo. Tumeelezwa ni kazi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja, anakusafisha, anakuambia wewe ulikuwa mwenye dhambi, lakini sasa wewe ni kiumbe kipya. Na utajuaje tena kwamba una huyu Roho wa Mungu? Tumesikia hapa kwamba mwili hauna uwezo, hata uwezo hana uwezo hata wa kutii, hata uwezo wa kutii hana, haipo. Ni Roho wa Mungu ndio anakuja kule, anatoa huo mzigo wako wa dhambi. Unatembea sasa kama mtu aliye huru, mtu asiye na hukumu, mtu asiye na hukumu juu yake, mtu ambaye anajua kwamba future yake iko certain. Umeonyeshwa kwamba huo msalaba umetosha kukununulia uzima wa milele, si uzima wa leo. Mtu ambaye ameona Yesu anaweza kufa hata sasa hivi kwa amani, kwa imani, akijua ya kwamba yale ambayo yanamsubiria ni yanaendelea kukua bora zaidi. Lakini yule mtu wa dunia hata akiwa ametajirika vipi, ndio sasa hata shida zake zaongezeka, hataki kufa kwa sababu treasure yake iko wapi? Where is his treasure? It is here on earth. It is here on earth. Nitaacha gari zangu, nitaacha hawa wanawake wangu, nitaacha hizi pesa zangu, Treasure yake iko hapo. Yule ambaye ameokolewa ameonyeshwa kwamba treasure yako iko katika Yesu. Ni kitu ambayo haiwezi kupotea, ni kitu isiyoweza kupotea, ni kitu cha milele, ni kitu inakutafuta, ni kitu inakungojea, ni kitu iko hapo na haiwezi potea. Hata miaka 10 ipite, your treasure is there. It is in heaven with God. So mtu kama huyo macho yake yako wapi? Yako mbinguni. Na kama macho yako yako kule mbinguni, kwa sababu unayajua yako kule mbinguni kupitia ule msalaba wa Yesu, unayajua kwamba ni kitu ambacho haiwezi expire. Hiyo ni kumaanisha katika hali nzuri unataka kumtumikia huyu Yesu, katika hali mbaya unamwamini huyu Yesu. Mkristo anaambiwa hafai kuwa mtu wa kukuwa worried. Mungu amekuonyesha kwamba anakupenda, anakupenda zaidi. Why are you worried? Why are you worried? Baba yako amehesabu hadi nywele zako. Zile ndege ambazo ziko kule msituni, hakuna hata moja inakufa kama Mungu hajasema ikufe. Ndege za msituni. Halafu anakuambia sasa, kama ndege za msituni Mungu baba yako anazichunga, seuze wewe. Anakuambia tulia, wewe una maana sana kuliko hizo ndege. Una maana sana kuliko hizo ndege. Nakumbuka hizo ndege hazikufi bila Mungu kusema. Kwa hivyo je, kama umemwamini katika kukupa uzima wa milele, utakosa kumwamini kukupa uzima wa leo? Kama ni mpango wake, atakufanya nini? Atakupa. Amekuonyesha kwamba he is trustworthy. Yule Mungu ambaye tunamfuata ni Mungu ambaye ametuonyesha he is trustworthy. He is worthy of your trust. He deserves it. Si mtu ambaye anakuja kukwambia alafu anakwambia trust me blindly. Ni mtu ambaye amekuja akakuonyesha, ukinipa shilingi zako nitakuwekea vizuri, sitaiba. I am a trustworthy God and I love you. Huyo ndio Mungu tunaamini. Huyo ndio Mungu tunaamini. Mungu ambaye ametupa the thing that anaipenda sana. Ile kitu ambacho amekuwa akienjoy before there was ever anything. He was having communion with his son. Na akasema sasa, mwana wangu, hawa watu ambao wananitusi asubuhi hadi jioni, hawa watu ambao kazi yao ni kunikemea asubuhi hadi jioni, mi ambao nimewapa chakula, nawapa mvua, nawapa uwezo wa kutembea, kuona, kufanya kazi, maisha yao ni kunitusi asubuhi hadi jioni. Nataka ufanye nini? Enda ukufe kwa sababu yao. Enda ubebe hizo dhambi zao ili waweze kuja kwangu. Huyo ndio Mungu tunaamini. Na huyu Yesu alitembea hii dunia, na wale ambao walimuona walikuwa tayari kufa ili kueneza hii injili yake. Walikuwa tayari kulala jela, walikuwa tayari kupigwa viboko, walikuwa tayari kutembea nchi hadi nchi kama huyu Paulo. Unafaa kusoma historia ya Paulo uone. Wengine watakuja wakwambie Paulo aliacha kuwa Jew akakuwa Mkristu kwa sababu ya kupenda sijui pesa, kwa sababu ya kupenda kuwa na nguvu juu ya wengine. Lakini huyu Paulo, soma stori yake. Paulo tayari alikuwa na hiyo, katika hiyo hali. Paulo alikuwa mtu a very high Jew. Alikuwa na power in the council. Alikuwa na influence. Lakini wakati Yesu alipomwita, soma story yake after hiyo. Paulo kila siku alikuwa jela. Paulo kila siku alikuwa anatandikwa viboko. Paulo karibu akufe kule kwenye bahari kuliko mara sijui ngapi, kwa sababu anatembea akieneza hii injili. Alisema mimi niko tayari. Kitu Kazi niko nayo hapa dunia saa hii, mimi ni kueneza hii mapenzi ya Mungu. Wacha nikufe, wacha hata nikufe while doing it. Wakati Paulo alikuwa anaelekea kufa kwake, aliita wazee wa kanisa akawaambia, ijulikane mbele yenu mikono yangu ni safi. Mtu yoyote asiangamie aseme kwamba mimi niliweka hii injili kwangu. Isisemekane kwamba kosa iliko katika mimi kwa kutofanya nini? Kutoongea. Isisemekane hivyo. Wacha hata nipigwe. Paulo au ni mtu aliteseka sana. Kwa sababu gani? Kupeleka injili, kueneza injili, kueneza haya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguvu za yule Roho ambaye anakutoa kutoka jehanamu. Hizo ndio nguvu zake. Yafanya mtu anasema, anaacha kila kitu, anasema mimi wacha niendelee, nipeane maisha yangu for the cause of love. Let me bear the suffering. Let me bear the suffering, but let people hear the gospel. Wacha nipigwe, lakini watu wasikie injili. Wacha nitusiwe, lakini watu wasikie injili. Wacha nikufe kuliko karibu mara 20, lakini watu wasikie injili. Lakini ikiwa tumesoma hapa kwamba nia ya roho ni mauti, nia ya roho, I mean nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani. Lakini ikiwa Roho wa Mungu imesema, mstari wa 8, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawana huo uwezo. Hawana huo uwezo. Kwa hivyo leo ukisikia Torati na kukemea na kuambia kazi yako ya kwanza ni kufanya nini? Okoka. Kabla ya hata kuanza kupigana na maringo yako, kabla uanze kupigana na uzinzi wako, ulafi wako, kabla ufanye chochote, your first duty is get right with God. Get right with God. Come to him humbly and say, oh my God, have mercy on me. Na usipumzike hadi ujue hakika kwamba umeokoka. Usipumzike, usilale, usifunge macho hadi ujue umeokoka. Na utapookoka Mungu atakupa roho mpya ambayo ina treasure vitu za mbinguni kuliko vitu za nini? Za duniani. Unakuwa kama Paulo, yule ambaye anaacha kila kitu chake cha duniani kueneza injili. Unapata roho mpya. Huyu roho ndio ana nguvu za kushinda dhambi. Wewe kwa mwenyewe hauwezi shinda dhambi. Lazima upate huyu roho. Amen. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake Kristo. Umesikia? Kama roho anakaa ndani yako, basi wewe haufuati mwili, unafuata nani? Unafuata roho. Hii ni condition anakuonyesha. Kama roho anakaa ndani yako, wewe haufuati mwili, unafuata roho. Lakini kama roho akaa ndani yako, wewe si wa Kristo. Usijidanganye. Usijidanganye. Hii injili ndio inaenezwa hivi kufanya watu wagundue kwamba wanahitaji huyu roho. Hiyo ndio maana hii injili Mungu ameitumia kama surgeon's knife. Waelewa? Ukiingia hospitalini uko na kansa na kuna surgeon kule ambaye ako na kifaa kisafi sana ambacho akikitumia anaweza kukitumia kutoa hiyo kansa. Wanielewa? Lakini ukuje kule hospitalini ukae kwa lobby, utapona? Hautapona. Lazima huyo surgeon akuje, hiyo kisu iletwe, ifanye nini? Ikate.
Hii injili ndio kisu. Hakuna ambaye anaokolewa bila hii injili. Hii injili ndio kisu ambayo Mungu anatumia kuja kwako kukuonyesha kwamba unahitaji Roho. Na nikieneza hii injili unafaa kufurahia, kwa sababu Mungu ndio amefungua njia ya injili. Mungu ndio anatuma mtu kuleta injili. Injili ikija kwako, hichi ni kisu cha Mungu. Hichi ndio kisu ambacho anakitumia, na amefurahia kutumia watu wa kawaida kueneza hii injili. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kesho ni wewe. Mungu amesema kwamba katika plani yake ya mamua, watu watakaoeneza injili si malaika, ni wewe. Utakapookolewa utakuwa na jukumu ya kueleza wokovu wako kwa wengine, kwa sababu kuokolewa kwako ni neema. Hiyo neema lazima utaieneza. Ukiona mwenzako anaangamia na unakumbuka kwamba wewe uliokolewa kwa neema, utasimama hapo umwangalie akiangamia. Utatoa kisu ya Mungu. Unamwambia Mungu, nakuomba nipe nguvu niweze kutoa hii kisu yako ukitumie Mungu wangu, kwa sababu hichi kisu ni cha nani? Ni chako. Unatoa hiyo kisu, unakata na unakata na unakata, watu wanaokolewa. Na tunajua hivyo ndo tunajua Roho wa Mungu yuko kazini. Tunapoona watu wakikatika left right center, left right center, watu wanakatika, watu wanapea maisha yao kwa Yesu, watu wanazaliwa upya, watu wanakuwa na roho mpya, watu wanaacha kufikiria mambo ya kidunia, wanaona kwamba kitu ambacho cha maana kabisa ni kumjua Yesu. Na afadhali nipoteze kila kitu, lakini nisimpoteze huyu Yesu. Tunajua Roho wa Mungu ako kazini. Lakini kama huyu Roho hayuko ndani yako, imesemekana kwamba wewe si wa Kristo, usijidanganye. Lakini kama yuko ndani yako, wewe haufuati mwili sasa. Unafuata nani? Unafuata nani? Unafuata Roho. Na Kristo akiwa ndani yenu, nataka msikize hizi verse mistari miwili. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho yenu iko hai kwa sababu ya haki, ile haki iliyofanyika katika msalaba. Kama huyu roho ako ndani yenu, bado tukiwa katika hii dunia, huo mwili wa mwili bado iko na inakufa kwa sababu ya dhambi. Tumesema mwili haina uwezo hata ya kutii. Kitu ambacho inajua ni dhambi asubuhi hadi jioni. Kwa hivyo mwili umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho iko hai kwa sababu ya haki. Yule ambaye hana roho hii, ukweli haiko kweli ndani yake. Ni wale pekee ambao wana roho. Lakini sikiza hii tena. Hope, very strong hope, mstari wa 11. Na ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ikiwa huyu roho ambaye alimfufua Yesu iko ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataipa uzima miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Hata kama huyo mwili umekufa na kama huyo roho ako hapo, ujue kwamba huyo roho atafanya nini? Ataipa uzima hiyo mwili. If the spirit of him who raised Christ from the dead Lives in you, then the one who raised Christ from the dead will give life to your body through that Spirit who lives in you. He will give life to your body. That dead body, that body that is dead because of sin, he will give life to it through that Spirit who lives in you. That is if that Spirit does what? Lives in you. Kama huyo Roho ako ndani yako, hakika utafufuka siku ya mwisho. Sababu kuna tomb kwa Kiswahili inaitwaje? Pale tunazika watu. Kaburi. Kuna kaburi moja tu hii dunia yote ambayo haina mtu ambaye alilazwa huko. Ni moja. Na hata tukianalyze historical evidence, evidence ya historia inaonyesha kwamba ni kweli. Hata watu wa dunia wakatae vipi. Ndio nimewaambia leo ninataka mtumie nini zenu? Akili. Nenda kaangalie hiyo historical evidence, uone ya kwamba ni kweli kuna kaburi ambayo haina yule ambaye alilala ndani yake. Dini zingine ambao hawataki kuamini hii Yesu, kuna mmoja hapa ambayo tunajua wamejaa hii Mombasa, watakuja wakwambie Yesu hakufa. Na historia yenyewe, hata historia ya watu ambayo si Wakristo inaonyesha hakika huyu Yesu alifanya nini? Alikufa, alisulubishwa. Hiyo inakubaliwa hata na watu ambao si Wakristo, watu ambao hata si Wakristo. Huyu Yesu alikufa, lakini kaburi yake haina mtu. Na si ati vile wengine hao Jews watakuja waseme nini? Waseme ni wanafunzi wake walifanya nini? Walikuja wakaiba mwili. Mawe ingine kubwa sana. Wanasema hao wanafunzi walikuja wakasukuma wao wenyewe. Wale wacha nikwambie, hata zile hadithi za kihistoria, hata wanawake wanaandikwa katika vitabu vya historia kuonyesha kwamba hii ni account ya ukweli kabisa, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na record historia hizo siku hizo, wakati hizo nyakati, wanawake hawakuwa wanahesabika sana katika society. Lakini ukiona mtu amesema lazima sasa leo tuweke hata testimony ya mwanamke katika vitabu za historia, wanaanza kufikiria what made this significant that even women, hakuna mtu angeweza mwanaume yeyote ambaye angeweza kuja kusema hebu sikilizeni huyu mwanamke. Waelewa? No one even had that pride. Yaani ni mtu ambaye amejishusha kiasi cha kusema najua hatukubali wanawake wapeane testimony, lakini naomba msikilizeni hawa wanawake. Na hakuwa pia ati kwa mtu mmoja pekee, aliapua kwa watu wengi mara kwa mara, hadi wakati mwingine ukisoma kitabu cha Paulo, wakati Paulo alikuwa anaandika, inasemekana kwamba kuna wakati alitokelezea mbele ya watu zaidi ya 500 mara moja. Ndio isisemekane ati ni mimi nilikuwa nimemiss Yesu nikaanza kuona vitu zangu. Alitokelezea hadi kwa watu kama 500, na anasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho wengi wao ambao waliona huyu Yesu pamoja bado wako hai. Kwa hivyo kama unataka kwenda kuwa interview, enda ukafanye nini? Enda ukawa interview. Walikuwa hai wakati Paulo alikuwa anaandika barua zake. Hadi anasema wako wanajulikana, na ukitaka kwenda kuongea na wao, enda ukawaulize, enda ufanye interview, uone kwamba kweli kweli hawa watu waliona huyu Yesu. Na wengi wao walikuwa tayari kufanya nini? Kuuliwa, kusema mimi sidanganyi, si nimemuona Yesu, nimemuona na nimemuona. Unaambiwa tutakuweka jela, unasema afadhali mniweke jela Lakini siwezi danganya juu ya kitu kama hiyo. Nimemwona huyo Yesu. Na si threat pekee, wengi wao waliuawa sababu ya hiyo testimony. They were ready to die. Not one, not two, but very many people. Tumia akili yako. Hii si kitu ambayo watu wanafanya hivi hivi. Siwezi kuja hapa hata niwe leader kiasi gani, ni wachoche hapa niseme tukufe tuseme Yesu amefufuka. Let us be ready to give our lives, our families, our property. Na sisi zote tunajua vile binadamu tupo. Haingewezekana. Hawa watu wa kwanza angeuliwa, hao wengine wangefanya nini? Mwingine angesikia mtoto wake anauliwa, angefanya nini? Angesema, nafanya nini? Nadanganya. Na hata mtu mmoja aseme hivyo, mtu mmoja tu, see the whole thing falls apart. Hata mmoja tu akisema, by the way ni uongo, the whole thing falls apart. All you need is one person. You don't need to convince kila mtu. Unahitaji kuconvince mtu mgapi? Mmoja tu. Mmoja tu akisema hizi tu wanasema ni uongo, tulikuwa tumekaa chini, the whole thing will fall apart. Lakini upate hao watu wote wako tayari kupeana hadi maisha yao. Use your head. Hii kaburi haina mtu. Na inasemekana hapa kwamba yule ambaye alimfufua huyu Yesu ndio atakupa uzima kupitia yule Roho ambaye ako ndani yako. Basi kama ni hivyo, ndugu, sisi ni wana wa deni. Tuko na deni yani. Na si wa mwili ili tuishi kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, hakika tutakufa. Umesikia? Tukiishi tukifuata mambo ya mwili, hakika tutafanya nini? Tutakufa. Bali kama mnayaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Tumeelezwa vitu kadhaa kuhusu huyu roho hapo. Huyu ni roho ambaye anakuambia hakika wewe ni mwana wa Mungu. Huyu ni roho ambaye anakuambia unaweza enda mbele ya Mungu umuite nani? Baba. Hii jina Aba, Aba ni jina ambayo yaonyesha kimapenzi mapenzi. Ni jina ambayo mtoto anaita baba yake katika hii lugha ya Kihibru. Aba. Unasikia hiyo mapenzi hapo? Ni kama papa. Waelewa? Papa. Yaani huyo roho anakupa ile nguvu ya kwenda mbele ya Mungu na kusema Aba, Baba. Hiyo ndio huyo roho hufanya. Kwa hivyo kama una huo uwezo wa kusimama mbele ya Mungu leo umwambie Baba, huyo ni Roho Mtakatifu. Ile ya imetoka kwa Roho, unakuja kwako na udhaifu wako, na unaona ile kipawa chake, nguvu zake, utakatifu wake, na unasema Aba, Aba. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kingine ni kipi? Bali kama mnayaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Roho anatuongoza kufanya nini? Anaendelea hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho anatuongoza. Na anatuongoza kufanya nini? Kuyaua matendo ya mwili.
Hiyo ni kumaanisha matendo ya mwili katika Mkristu yapo hayapo? Bado yapo. Lakini Roho anakuelekeza kufanya nini? Kuyaua. Mkristo anapoona matendo ya mwili yameanza kutokea katika maisha yake, anakimbia kwake Mungu, anasema Aba, Aba, nisaidie. Matendo ya mwili nitawasomea kutoka kitabu cha Wagalatia 5. Anaeleza tu hivi, anasema matendo ya mwili, anasema hivi, nitasoma kwa haraka. Basi enendeni kwa Roho, nanyi hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Umesikia? Enda na Roho na hutatimiza tamaa za mwili. That is the way to go. If you walk by the Spirit, you will not fulfill the desires of the flesh. You will not. It will not happen. Kwa hivyo kama una huyo Roho, just walk with him. Na nakwambia, if you walk with him, you will not fulfill the flesh. You will not do it. Sababu gani? Kwa sababu mwili hutamani ukipingana na roho, na roho kupingana na mwili. Hizi mbili haziafikiani, hazielewani. Roho na mwili hazielewani kabisa. Kwa hivyo ukifuata mwili, hiyo ni kumaanisha huwezi fuata roho, huwezi fuata roho. Na ukifuata roho, hauwezi fuata mwili, hauwezi fuata mwili. You're either going this way or the other. Hizo njia hazielewani. Tamaa za roho zinapingana na zile za mwili. Tamaa za mwili zinapingana na zile za roho. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Matendo ya mwili ni dhahiri. Wacha nikusomee zile ambazo Paulo anatuandikia. Lakini kitu cha kwanza nataka msikie ni kwamba amesema nini? Matendo za mwili ni dhahiri, ni dhahiri. Si lazima nikusomee hii list. Wewe mwenyewe unazijua. Anakuambia wewe mwenyewe unazijua, ziko dhahiri. Na ni gani hizi? Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo kama haya. Anakueleza, anasema na mambo kama haya. Yaani kueleza si lazima iwe katika hii list, lakini unazielewa, unazijua. Kama una huyu roho, kazi yako ni kufanya nini? Kuua hizi matendo. Umepewa huyu roho ili uwe na uwezo wa kuua matendo ya mwili. Na nguvu za roho ziko katika hili neno la Mungu. Imesemekana katika kitabu cha Waefeso, the sword of the Spirit is the word of God. The sword of the Spirit is the what? The word of God. So how are you going to kill these deeds of the flesh? Using the sword. And what is the sword? The word. You're going to kill those deeds using the word. Kwa hivyo ukisikia haya matendo yanashinda na yanashinda katika maisha yako, kama una roho, unafaa kujua kwamba unafaa kuwa ukifanya nini? Kuziua. Roho anatuongoza kuua hizi vitu, na atatuongoza tena akitumia hili neno lake ambalo ndio the sword. Haya matendo kama haya ukisikia yameanza kuinuka katika roho yako, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi.
Amen.
Una nguvu za kujiua, una nguvu. Hiyo nguvu ambayo umepewa ni Roho wa Mungu. Na bila huyu Roho wa Mungu utapata watu wengi wanajaribu kuua hizi vitendo za mwili, lakini they don't succeed. They don't succeed. Kwa sababu mwili, tumesema mwili hauna uwezo wa kutii.
Kuna wengine watakuja wakwambie, nilianza kuomba mara 10 kwa siku, nikaanza kufast, nikaanza kufanya nini, nikaweza kushinda ulevi. Hafu unaenda nyumbani unapata yeye ndio mtusi, anatusi bibi yake vibaya sana. Ama unashinda mwaka huu, mwaka huu mwingine unashindwa. Kama una huyu roho, roho anaenda to the root of the problem. Kwa sababu Yesu anasema haya matendo yanatoka kutoka roho. Sisi hatusafishi nje alafu ndani ni pachafu. Haukai hapa nje ati hautusi wengine, lakini kwa roho yako umejaa chuki, roho yako umejaa wivu. Roho anasafisha kuanzia kule ndani, from the inside of the cup. Hapo ndio anaanzia. Hata nakwambia usijali sana kuliko hizi how you appear on the outside. Kitu ambacho what matters is the inside. Are you gaining victory over this sin? Are you gaining victory? Ukiwa na huyu roho wa Mungu utaona ya kwamba unajua inasemekana kwamba if you are in Christ, huo mwili umesulubishwa kule msalabani pamoja na Yesu. Mtu akisulubishwa, kusulubishwa ukiwekwa kule katika msalaba, it's a very painful death, a very terrible death. Ukisulubishwa kule una struggle kupumua, hata huwa wanavunja hawawezi pumua. Utapata kule ana struggle. Anafanya nini? Mtu ambaye anakufa kule, akiwekwa kule the first few hours anafanya nini? Anapigana vita, anajaribu kupumua. Waelewa? Lakini after 3 hours, after 4 hours, nguvu inafanya nini? Inaanza kufanya nini? Kudidimia. Anajaribu. Hivyo ndo tunafanyia huo mwili. Huo mwili umewekwa kule msalabani. Kama roho umepewa leo, hakika ujue kwamba huo mwili utapigana vita. Na tena vita vikali. It will try to breathe. It will try to do everything. Lakini utajua kwamba iko wapi? Katika msalaba kule. Endelea kuipiga vita, endelea kuiua, endelea kuikata na roho, endelea kuikata na hili neno la Mungu. Endelea, usiwache, usigive up, usiipoteza matumaini. Ikate, ikate, ikate. Utapata inaanza kufanya nini? Kupoteza nguvu. Pengine huko ikienda kukaribia kufa, inaweza pata zile nguvu za mwisho za kukufa. Ijaribu kupigana tena, ijaribu, lakini bado iko wapi? Iko pale msalabani. It is going nowhere. It is going nowhere. It has been crucified there. Never lose sight of the cross. Usitoe macho yako katika msalaba wa Yesu. Usitoe macho yako hapo. Hapo ndio, that is where your victory is. Hapo ndio ushindi wako huko. Macho yako yasiwe pale msalabani. Macho yako yawe daima pale. That is where our victory is. Amen. Tukiangalia rohoni mwetu, tunaangalia tu kuona kwamba kweli tuko na roho na kweli kwamba hizi nguvu za njia za kimwili zinaendelea zikifanya nini? Zikiisha. Kila tunasoma roho, tunaomba Mungu, tumia huyu roho kunipa nguvu ili niendelee kufanya nini? Kuwa. Ukizaliwa upya, hujazaliwa kulala, umezaliwa wewe ni soldier. You are a soldier now. Your work is killing. We are killers. We are killers. We are killers. We kill. We kill the deeds of the flesh. We kill. We grow in love. Every day we realize ourselves becoming more and more like our Savior and less and less like the body of flesh. And we say, thank you, God. It is your spirit who is doing this. Ni roho wako anafanya hii, si mimi. Ni roho wako. Ni roho wako anafanya hii kazi. Amen. Naomba wale ambao wameona Yesu, usitoe macho yako hapo. Shetani anapiga, tunaambiwa kwamba tunapigana dhidi ya shetani. Shetani ana nguvu over this body of death.
Na ataitumia, atapigana. Hakika ujue atapigana na wewe leo. Macho tunaiweka pale msalabani. Kila siku tunamkumbusha kwamba ameshindwa. Kila siku tunamkumbusha ya kwamba ashashindwa. Sisi tunapigana kama washindi. We fight as victors. We fight as winners. Lakini kama hujamjua Yesu, kama bado unaona kwamba hauna matamanio ya njia zake, yeye si Alfa na Omega wako. Bado Alfa na Omega wako ni wewe mwenyewe. Wewe bado njia za kidunia ndio zinakupa matamanio. Matamanio yako ya the future ni katika hii dunia. Nakwambia usilale hadi ujue kwamba umezaliwa upya. Usilale hadi ujue kwamba hakika umeokoka. Usilale hadi ujue hakika kwamba huyu Roho anaishi ndani yako. Usilale hata dakika moja hadi utambue kwamba huyu Yesu anaishi katika roho yako. Na Mungu amesema hakuna yule ambaye atakuja kwangu na nimfanye nini? Nimkatae. Njoo! Njoo! Wachana na njia zako. Ungama useme kweli, Mungu wangu, njia zangu ni maovu. Njia zangu ni uasi. Ungama. Repent and turn. Repent and turn. Why will you die? Why would you die? God says, it is not my pleasure for the wicked to die. I take no pleasure in the death of the wicked. In fact, it is my pleasure that what? That he turns. It is my pleasure that he turns and lives. I want him to turn and live. Why will you die? Mbona ukufe? Mbona ukufe? Why would you die? Turn, repent and turn. Turn and live. Don't die. As you walk today, look for Jesus and don't rest. Usitoke kwa huyo Mungu, msumbue. Mwambie Bwana, hata nipige, nifanye chochote, lakini nikitoka hapa nihakikishie ya kwamba umenizalisha upya. Nihakikishie ya kwamba mimi ni mwana wako. Afadhali unipige leo, afadhali unifanyie chochote, lakini sitoki hapa hadi unihakikishie ya kwamba umeniokoa. I am not living until you make me know for a fact that I am saved, that I am one of yours, that I am your child, that your spirit lives in me. I will not rest, Lord. I will not leave the foot of the throne. I will not. Father, you do. I'm already deserving of your condemnation. Ukipenda unaweza nipeleka jehanamu sasa hivi na utakuwa bado Mungu wa haki. Kwa hivyo bado mimi nakuja tu basi nikisema wewe fanya chenye utataka, lakini Baba mimi sitoki hapa hadi unibariki. Sitoki hapa hadi unibariki. Tuombe. Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa mapenzi yako, Mungu wangu. Tunakushukuru kwa neno ambalo umetupa leo. Tunaomba Mungu wangu kwamba hili neno ambalo umetupa utalitumia kwa mapenzi yako ili kuongoza watu kwa msalaba. Na wale ambao Baba ushawaongoza kutoka kwa msalaba ili kuwapa nguvu ili waweze kushinda dhambi katika maisha yao, ili waweze kupata zile nguvu za kufuata njia zako.
Ili waweze kupata nguvu za kuua yale matendo ya kimwili ambayo yako ndani yao kupitia yule Roho ambao umeweka ndani yao. Lakini wale ambao hawana Roho, tunaomba kwamba umekitumia kisu chako cha hii Injili ili kuwaokoa, ili kuwaonyesha kwamba wanahitaji wokovu. Tunaomba Baba utusaidie tuendelee kuishi maisha ya kukuamini hata wakati tunapopingwa na mambo ya dunia, hata wakati ambapo mambo ya dunia yanatushinda na yanatujaribu kutufanya tupoteze matumaini. Utukumbushe kwamba Baba, hakuna nguvu juu yako, dunia yote ni yako, wewe ndio muumba na umetutuma sisi kwa mapenzi yako ili tuite wengine kwako, Mungu wangu. Kwa hivyo tusaidie Baba, hata sisi tuwe instruments wa hii neema yako, ututumie kueneza neema yako kwa wengine, ili hii injili yako iendelee kuenea na dunia izaliwe upya kwa njia zako za Roho Mtakatifu. Tunapoendelea hii wiki, tunaomba ukuwe na sisi na utuongoze katika njia zetu, katika familia, katika urafiki zetu, katika relationships zetu, katika kazi zetu, katika maisha tu kwa ujumla. Tunaomba ukuwe na sisi, ee Mungu, na tusipoteze matumaini katika wewe. Tukutii, tukuamini. Katika jina la Yesu ninaomba. Haya, wimbo.